Na nikupee advice kidogo. Chai yako ikitokea, wacha kujitetea. Ficha kichwa, wapige nyuma. Haleluya. Bwana asifiwe. Asifiwe Bwana. Sababu ya ujinga wa watu, chai ikitokea inakunywa na watu wote. Baadaye unaanzia kunungunika ukililia Mungu. Unalilia Mungu nini? Ujinga wako ndio umefanya ufike mahali umefika. Haleluya. Hawa ni watoto wa Mau Mau na ndio umesikia ni wabaya kushinda wenye waliwasaa. Mababu sao walikuwa wabaya. Wao ni wabaya sana. Watoto wa Mau Mau unacheza na wao. Nasikia ndio hao wanaingia parliament. Ndio hao wanaingia kanisa. Ndio hao wako na koti yao na ni watoto. Sasa nasidwa wewe mwenyewe umefanya nini mpaka nasikia tumeitwa kotini. Mwenye anakuita kotini ako na 25 years. Na wewe mwenyewe uko na 70 years. Ni ujinga uko nayo. Haleluya. Lazima ukuwe mwerevu na lazima ujue wewe nani. Na hata kama najua neno, lazima uende na generation. Bwana Yesu asifiwe. Ujue hii generation ni moto kuotea habari. Haya watu majansisi naona hata kuvaa kwao. Sio vile anapiga ati suti nini, anavaa sweta kubwa sana, mafurota na ndio anachapa barabara. Bora akona nguo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ni wale watu wametabiriwa na dunia, ni wale watu wametabiriwa na neno, hawajali na hawastuki kamwe. Bora tu ile kitu anataka imetendeka. Mungu awabariki, awagasie na awatendee.